Tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yoyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Neno la Bwana.
Mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaolisikiliza neno la Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zanguni, tunakusanyika jioni hii kama jioni ya kwanza kwa ajili ya maandalizi ya upadrisho wa ndugu yetu mpendwa Shemasi Fulbert Ngonyani. Najiandaa kiroho jioni hii, kwanza kwa sala hii ya jioni, lakini pia katika ibada hii ndugu yetu Shemasi imani yake kuonyesha kwamba hayo anayejitolea, anayaamini, atayasadiki na kuyafuata. Katika Injili tumesikia habari kwamba Mwinjili Mathayo katika Injili yake hii ni kama Yesu alikuwa anafundisha kwenye kanisa kama hili, watu wamemzunguka, na baada ya watu kumzunguka anafundisha, ni kama mtu mmoja anakuja kutoka nje, anasema, Mwalimu, sikiliza, pale nje kuna mama yako, kuna ndugu zako wanataka kukuona wewe. Kama vile anamwambia mwalimu ambaye ni Yesu, acha kwanza kufundisha, kamwone mama, kamsalimie mama, kasalimie ndugu zako. Lakini sio hiyo tu kwamba wao wanakuhitaji wewe, njoo mara moja waone. Haraka haraka ukiangalia unajiuliza kwanza uhalali wa Yesu kuitwa. Mtu yuko katikati ya ibada anafundisha, alafu anaitwa ache hiyo kazi anayofanya. Kama vile padri yuko kanisani, alafu usema mama yako yuko hapa, ametoka kule Mtua, njoo mara moja umsalimie, au ametoka Lionja, acha kwanza kazi unayofanya. Lakini kama vile Yesu hakuwasikiliza na anatoa jibu lililo sahihi. Jioni hii tunapokusanyika, ambapo kesho ndugu yetu atapokea daraja la upadri, Mambo mawili ya kuangalia. Kwanza, jambo la kwanza, mtu anapokuwa padri au wengine hata wanaoitwa kuwa watawa, katika maisha yake pole pole ni kama ile familia yake ya asili, familia ya damu inapotea, inatoweka kutoka katika mazingira yake, kutoka mbele yake. Kwanza ni mara chache sana, labda hata kwa mapadi wa jimbo, kufanya kazi karibu na nyumbani. Kwa hiyo muda mwingi yuko pembeni, mbali na alikozaliwa. Kwa hiyo kwa siku zinavyoenda, na inakuwa ngumu zaidi kwa wale ambao wanapangiwa hata nchi za misioni. Sijui yeye anapangiwa wapi, lakini wale ambao wanapangiwa hata nje ya Tanzania, huwezi kutana na mama yako, huwezi kutana na baba yako, huwezi kutana na ndugu zako. Maana yake ni nini kimsingi? Maana yake ni kwamba mama yako sasa ni wale unaofanya nao kazi. Baba yako ni wale unaoishi nao. Kama uko Kenya, kama uko Angola, kama uko Ulaya, familia yako ni wale watu wa karibu ulionao, ndio ndugu zako, na hao ndio utaishi nao kwa miaka yote baadaye. Wakati mwingine utaishi nao muda mrefu kuliko ulivyoishi na mama yako au ndugu zako. Labda umeishi tu na mama mpaka ulipomaliza kidato cha sita, baada ya hapo unachukuliwa katika utume. Kwa hiyo baadaye kila mwanamke unayekutana naye ni mama yako mzazi, wengine dada zako, akina baba baba yako, akina kaka kaka zako. Kwa hiyo unapoteza ile familia ya awali pole pole, baadaye unaikuta familia nyingine ambayo inakuwa familia yako na inakuwa imara. Tunasema sasa, ingawa watu wanasema damu ni nzito kuliko maji, lakini baadaye tunagundua kwamba maji ni mazito kuliko damu. Na sisi mapadri, sisi watawa, ni jukumu letu kuwaonyesha ulimwengu wa leo kwamba maji ni mazito kuliko damu, kwa sababu hao ndio tutakaoishi nao, hao ndio tutakaofanya nao. Ndio maana Yesu alisema ni wale ambao wanalisikiliza neno langu ndiyo mama yangu, baba yangu na kaka zangu. Kwa hiyo shemasi, utaondoka, mama yako tena atapotea. Hatumui mama yako, hatumui baba yako, watakuwepo tu. Itatokea labda wakati mara moja moja walikizo utaenda, lakini kiusema ukweli, wale wa karibu ndio utakaofanya nao kazi muda wote, na ndio utakaoona mama zako, watakaokuwa mama zako. Hao ndio maji ambayo tunasema lazima yawe mazito kuliko damu, vinginevyo itakuwa ngumu kufanya utume. Kila saa umwaze mama, umwaze kaka, umwaze dada. Na kila unavyoenda, kila mahali unamgundua mama mpya, kaka mpya, kwa sababu unahamahama kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu moja hadi nyingine. Wazo la pili, hawa ndugu zake Yesu hawakuwa watu wazuri, kwa sababu wana ile hali ya kumiliki, wanataka kumtawala, kwamba Yesu ni wa kwetu, Yesu si wa watu wote. Upendo wa Yesu ubaki na sisi, ni wa kwetu, sio wa Israeli, sio wa taifa lingine. Lakini Yesu ni Mungu, sio wa kwangu. Hata nyinyi padri si wa kwako, shemasi si wa kwako. Kwa hiyo usije ukang'ang'ania ukasema padri huyu ni rafiki yangu au ndugu yangu, ukaganda hapo, huwezi. Padri upendo wake hauachi mtu yoyote.
Katika upendo wa padri kila mtu anaingia, mtoto, mzee, kijana. Lakini wale walitaka kumbana, lakini padri upendo wake ni wa dunia nzima, ni wa kondoo wote walioko zizini na ambao hawako zizini. Basi tumwombee shemasi wetu, upendo wake uwe huo. Lakini pia sisi tulioko hapa tutakuwa ndugu zake tu Yesu kama tutabaki kusikiliza neno lake na kulitimiza. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo. Shemasi ataungama imani na sisi wote wengine tusimame.
Mimi Ngonyani Fulbert Elman wa parokia ya Lionja ninasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kitu kilichomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya uokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenenwa kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili anayoeleza Mama Kanisa kwa njia rasmi na kipekee katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Ataendelea kusoma hati ya kiapo kwa daraja takatifu.
Tutaitikia: Baba, kwa huruma yako utusikie. Bwana muumba na mkombozi wa wanadamu wote, kwa unyenyekevu tunawaombea watu wote wa kila taifa walio katika dhiki yoyote ile. Uwajulishe watu wa mataifa kwa njia zako na uwafunulie wokovu wako, e Bwana. Kanisa lako liongozwe na kutawaliwa na Roho wako Mtakatifu. Wawezeshe wote wanaojiita Wakristo wafuate njia ya kweli na washike imani yao kwa moyo mmoja, e Bwana. E Baba, kwa wema wako uwasaidie wote wenye huzuni na mahangaiko. Uwapatie kitulizo na upendo wa Roho wako Mtakatifu, e Bwana. Baba, uwajalie marehemu wote uzima na pumziko. Utujalie kushiriki pamoja nao utukufu wa Yesu Kristo aliyekufa ili atuokoe, e Bwana. Baba yetu uliye mbinguni.
Mimi Shemasi Ngonyani Fulbert Elma wa parokia ya Lionja, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya upadri kwa mkuu wangu wa shirika na baada ya kujioji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe kwa kiapo, ninashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua waziwazi mambo yote yanayoambatana na daraja takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea. Ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza wajibu zake katika maisha yangu yote. Mwisho, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo yote ambayo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahili kupata tuzo kwa Mungu kutokana na kutimiza wajibu huo mkubwa. Basi huku naigusa Biblia takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia, ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie.
Kweli mwenye